Mtu mmoja zaidi amethibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufikisha idadi ya walioathirika humu nchini kuwa watu wanne. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwamba mgonjwa aliyethibitishwa aliingia humu nchini wiki iliyopita kutoka Uingereza. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo, Wakenya wametakiwa kutolichukulia janga la korona kwa mzaha, huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza maombi ya kitaifa siku ya Jumamosi.
1, 2, 3, 4 ni visa vya virusi vya korona ambavyo vimepatikana humu nchini, huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akihofia kuwa huenda watu zaidi wakapatikana kuwa na virusi hivyo.
We have received confirmation of another case of coronavirus following tests carried out to a patient in one of our private facilities. This now brings the number of confirmed cases of coronavirus in the country to 4.
Kulingana na waziri Kagwe, mgonjwa huyo alisafiri kutoka jijini London, Uingereza siku ya Jumapili ya tarehe 8 na kufika humu nchini asubuhi ya Jumatatu hiyo.
We can almost predict that going forward we should prepare. We should prepare for hopefully what will be not too many more cases.
Serikali sasa inawawinda wote wanaoshukiwa kutangamana na mgonjwa huyo, huku Wakenya wakitakiwa kusaidia asasi za serikali katika kuzuia virusi hivyo.
Alikuwa moja, sasa tuko na wanne. Tuko na watu wanne ambao wamepatikana na hii virusi. Kwa hivyo ni lazima tujikinge na ni lazima tufuate vile serikali inatuuliza tufanye.
Wote wanaoshukiwa kutangamana na wagonjwa wa korona wakiendelea kupigwa darubini hospitalini Mbagathi jijini Nairobi. Serikali sasa ikisisitiza haja ya kufanya kazi nyumbani ili kuepuka maambukizi yatakayowezeshwa na msongamano ya watu. Tayari taifa la Rwanda limetangaza visa 15 vya korona. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza siku ya maombi ya kitaifa siku ya Jumamosi, maombi yatakayopeperushwa moja kwa moja kutoka ikulu ya Nairobi. Huku visa vya korona vikiendelea kuzidi humu nchini, Wizara ya Afya sasa inawataka Wakenya kukaa ange kuhakikisha kwamba virusi hivi havijasambaa zaidi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.